Girl Christine, bringing you the real lifestyle on the street. Of course, it's the number one show. And guys, before we continue, just make sure you subscribe to my YouTube channel in case you are new here. Like also and comment down there, guys. And today we are here again, and I've got super, super men here, super, super amazing, amazing people here. Let's able to sikia kutoka kwao. Anyway, saseni ati Mbogi ni unasemaga nini?
Sana. Mbogi ni mbegu
Mbogi ni mbwegze. So anyway, unaitwa nani?
mkamako.
Marcos. And you?
Mimi ni Titus.
Titus. Marcos Titus. Marcos, nini nimetuma kwa kuja ukakaa hapa? Unakaa kuna kabaridi, unakaa uko stress ama?
Tumefanya nimekaa hapa grao ni story mob tu ncheki.
Mhm. Mhm.
Si starehe, si ati kujibamba ama nini.
Aha.
Just kutulia tu, angalia tu vile hali iko.
Kutulia tu. Venye tu, yani umetoka huko kuja tu hapo utulie.
Juu ukiangalia yenyewe station iko ni
Mhm. Oh, si poa.
si fiti.
Mhm.
Msee kaa mimi ni carpenter, unacheki.
Carpenter. Aha.
Mimi ni fundi.
Mhm.
Unapiga job ama unaenda job kaa siku tatu mbili hivi na unaacha.
Aha.
So unakuta sisi tunakuja tu kutulia, tunajaribu kupiga story huku na huku kuona vile itakuwa inabidi umekuja hii grao.
Mhm.
So hii grao singependa tu hii grao kaa inaweza tengenezwa, unacheki.
Mhm.
Boys hadi ukikuja hapo na chapo zako ama mayai hapo uko fiti. Unaona?
Aha.
Ukikuja na mayai zako pale ama chipo, grao kaa imejengwa fiti eh. Unaweza shikisha wasee hapo nini na nini. Ni mahesabu tu, unajua ukitulia mahali unapiga mahesabu, unapiga mahesabu tu. Jua nini unaweza megi ama inaweza kuwa tofauti na leo yani.
Mm. Okay.
So si mimi tungeomba tu kaa inaweza kuwa youth man tunaumia juu sana juu unaweza enda job uache, so ni heri ukuwe na biz yako.
Aha. Mnaumia. Aha.
Upige biz yako unatafuta grao kaa hii. Unaweza kuja unatengeneza mahali unashikia watu hapo nini nini unafikisha hivyo hivyo kusonga mbele.
Aha. Songa mbele.
So life ni hard, tu ni kutulia tu ile tu kaa saa hii unaweza ona msee ako starehe yuko hapo jaba ama si starehe, ni meditation, anajua kesho itakuwa aje, unacheki.
Ako tu hizi starehe. Nime Okay.
Life haiendi bie, kuna vile inaenda ikienda hivi divert.
Aha. Mhm. Okay, Maxwell, nimesikia ati na wewe ni nini carpenter.
Kitu hiyo carpenter ama steel fix ukipenda.
Aha, hiyo basi. So anyway, sasa kwa hiyo business basi, like inaweza kumanage your bills na vitu kama gani unatengeneza?
Mtu kama mimi ni napiga roofing, shutter, ceiling hapo, lakini unakuta job inakuja na ukabila, so ni tu mtu ukute tu base yako upige biz yani.
Mhm. Aha. Okay. Mhm. Kivyako tu.
Hiyo unajua ukiwa na biz hapo uko fit, uta manage bills.
Aha. Ah.
Juu kaa saa hii niambie nimehata Monday, leo si unajua ni Wednesday.
Mhm. Leo ni Wednesday.
Niambie wiki si imego, nikuisha inaisha.
Wiki imeisha.
Sasa niambie na bills bado kejani unadaiwa na mami kejani, so haiwezi, na maybe pia yeye ako tu idle ametulia.
Ziko. Aha. Wa. Aha.
So unaona kuja kutulia hapa, napigia hesabu hadi kama unaweza enda mboka ingine, leo mwachie kabizi hapo, kaa hii grao iko.
Ninaona. Mhm. Mhm.
Unajua hii grao bado haipendezi.
Haipendezi.
Hii tungependa hii grao ingetengenezwa ikuwe fiti.
Mhm.
Msi hadi ukikuja na makahawa zako hapo unawashika pale.
Unauzia kahawa. Si ndio kama sahii weather kuna kaa, unaona venye kuna kaa.
Na vitu zingine. Unaona wasee wako dull. Kuna busy nene juu maybe hapo unaweza kuja wasee hakuna msee idle na ni grao unasikia ni ya gava.
Yeah.
Naitambua ni ya gava unacheki.
Yeah.
Lakini saa gava yenyewe imelalisha. Kuna vile inaweza saidia. Juu grao kaa hii inaweza piga mayouth man.
Eh, inaweza piga. Mhm.
Mimi naweza kuja na kaa msee maybe akuja na chapo na mayai unacheki.
Ni hivyo tu na si ndio?
Tofauti ama kuja na vitu zingine za kuwashika. Kaa grao inapendeza.
Naona inapendeza by the
So gava bana ingeingilia hiyo shughuli, at least mayouth man tatulia. Juu youth man ukiona youth man ameingilia drug sana ni stress.
way. Eh, ni stress.
Juu hadi kijana anaweza kuwa amemari na hakuna mtu anataka.
Mhm. Okay, umesikia.
Unacheki, so ni kutulia.
Okay. So Titus and you, what do you do for a living? Ama ni nini tena imekuja ikakufanya ukakuja ukakaa hapa hivi pia?
Mimi nimekuja tu kwa past time.
Mhm.
Nimeona sasa uko tu kwa keja, uko tu na mama hapo. At least unafaa kunipatia kafreshia kidogo.
Aha.
Niende tu kuje huku at least usifikirie sana, usikuwe frustrated sana na mambo venye inaendelea.
Aha.
Juu mimi ni procurement officer lakini.
Officer.
Hiyo ndio kitu nimesomea, hiyo ndio profession yangu nimeisomea.
Oh, wow.
Lakini sasa sina kazi.
So unauna kazi.
Sasa mimi naingia jua kali, sasa mimi nafanya kazi ya fundi, mimi najitambua na terazo.
Wow.
Kujenga mawe, kufanya nini. Sasa hiyo ndio unasukuma, ndio unalea familia yako.
Ndo unalea.
Niko na mama, niko na mtoi mmoja.
Mhm.
Sasa unapata saa zingine unajua sasa kwa hii jua kali, sasa unapata sana sana kwa construction, hii kazi yetu ni kazi ya kubahatisha bahatisha.
Mhm. Nikubahatishia, unaweza uende upate ama ukose.
Unaweza angukia sasa site kubwa ndio ufanye miezi mbili tatu.
Eh. Mhm.
Though saa tu venye unaana unaona saa kanyumba kana kugoja, mtoto ndiye huyo, unajua ma medication, shopping, unataka nini, uko na
Mhm. Yeah. Na sio una maybe kwa hiyo job mtu anakulipa how much hivi?
fundi analipangwa 1200.
1200. Sasa kwa hiyo 1200 ndio unalipia rent, unapeleka mtoi shule.
Kitu ya kwanza hiyo 1200 unatoanga kwanza fare ya kwenda mahali unaenda kazi, hiyo ni so, unakula lunch, unakunywa chai, hiyo ni so ingine, hiyo ni 200.
Mm. Yeah, fair. Mhm. Hiyo ni so.
Kwa hivyo thao imebaki 1200, imebaki thao, 1200 imebaki thao.
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa kwa hiyo thao unakuja unapata shopping, nyumba. Ukishafanya hizo vitu zote mbili, unapata savings zinakuwa minimal.
Huwa zinakuwa kidogo kiasi hazimanage.
Unaona, zinakuwa minimal. Kiasi ya ku grow, like unapata tu mahali huko mwaka inaanza inaisha, growth inakuwa kidogo ya.
Ukiwa tu hapo. So na hamjai give up na maisha.
Mbona u give up?
Hakuna ku give up.
Juu uki give up, maybe uamue give up ushinde kejani.
Mhm. Aha.
Hakuna neighbor atakuja kubishia akwambie Marcus, mdifu ndio ikuje ukule ama kujia unaye.
Hakuna neighbor atakuja kubishia.
Juu hii ni Kanairo.
Yeah.
Usiwe natambua.
Natambua, natambua.
Unakosa waba hadi kejani ya kunywa na hakuna mtu atakujenga. Juu hadi yeye mwenyewe utaibika kwenda kumuuliza maji.
Ni hivyo tu. Walai, ni hivyo tu.
Juu you are men.
Yeah.
You have to sweat, you know?
Aha.
Like,
Lazima tu utoe.
lazima ujitume. So uki give up, hiyo kitu ku give up ndio mbaya in life.
Lazima. Mhm. Okay.
Inabidi ujitume, hata ukikosa leo kesho rauka.
Unaenda tu.
Ishia tu.
Ni hivyo. So mnaweza ambia wale vijana wako pale nje wanafikiria tu maisha yao imeisha mwisho, si ndio? Unapata wengi wanafanya wanaingia into drugs. Mnaweza je waambia?
Drugs.
Okay.
Drugs si ati ni kitu mbaya.
Ehe. Mm.
Drugs ziko unaweza tumia vile unafeel.
Mhm.
Lakini ku give up ndio ngori.
Ku give up ndio shida tu.
Ndio ngori.
Hey, anyway, nimefurahi kukuwa na nyinyi Titus and Marcos.
Ifai.
Nimefurahia kukuwa nyinyi. By the way, unajua once nilikuwa napita hapa nilikuwa na tense, nilikuwa nasema watakubali, like mi kitu most natakaga ni kusikia the challenge. So nilikuwa nashindwa, like nilikuwa nataka kujua what are the challenges most of the us kama wana youth watu wa hii area, unaona tuna face hapa. And guy, nimefurahia sana kukuwa na nyinyi and thanks so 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 much.
Okay.
So anyway guys, before, just remember to like, comment and share.
Baba.
Yeah, tupatane in the next video.